Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mchezo unaoendelea ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo kati ya timu ya Young African dhidi ya US Monastir. Mchezo hadi sasa ambao timu ya Young African washapachika mabao 2-0. Mabao yaliyofungwa na Kennedy Musonda dakika 33, lakini pia na bao lingine lililofungwa na Fiston Kalala Mayele dakika ya 59. Hadi sasa Yanga naweza nikasema kama mchezo ukimalizika hivi watakuwa wamefuzu kwenda hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Ukitazama wapinzani wao katika grupu hilo TP Mazembe na AS Real Bamako, tayari TP Mazembe naye ashafungwa mabao 2-1. Na mchezo ukimalizika hivi na upande wa pili ukimalizika hivi, Yanga watakuwa wamekuwa vinara wa kundi hadi sasa. Unazungumziaje matokeo haya ya mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika? Ni mchezo ambao Yanga wamecheza kwa uwezo mkubwa na wanazidi kuonyesha kwamba wao wanastahili kutinga hatua ya robo finali. Hakika tukiachana na kadhia za mvua na mambo mengine kama hayo, lakini Yanga wanazidi kuonyesha uimara wao katika mchezo huu, lakini pia wanaonyesha kwamba bado wanaweza kumaliza mchezo huu wakiwa na mabao mengi, na Young African naweza nikasema moja kwa moja mpaka robo finali. Kama Watanzania tunafurahia kuona dakika 90 zikitamatika hivi ili Yanga ifuzu kwenda hatua ya robo finali. Asante.